Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Congo Yetu News TV. Congo Yetu News TV ndiyo chaneli pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako? Lako ni rahisi, ni kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Jambo lingine, usisahau kubonyeza button hilo la alama lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Hapo utakuwa umejisajili, umekuwa mwanamemba. Na jambo lingine, usisahau kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification kwa kifaa unachokitumia wakati wowote mahali popote ulipo. Naam, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo hii. Taarifa zetu tutazianzia huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kama kawaida. Leo hii ni tarehe 23 mwezi ni wa 5 mwaka ni wa 2025. Habari zetu acha tuzianzie huko Kinshasa ambapo wanajeshi makomando wamehitimu mafunzo ya kijeshi, sana sana mkiwemo mafunzo ya kutumia silaha nzito. Mafunzo hayo yatasaidia wanajeshi hawa kukabiliana na makundi yanayomiliki silaha yanayoendelesha usalama mdogo humo nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, mkiwemo kundi la M23 Twirwaneho na makundi mengine ambayo yanamiliki silaha kinyume na sheria. Hawa wanajeshi ambao wamehitimu watasaidia pakubwa kwa kutumia silaha nzito na mafunzo mengine ambao wameyapata ili waweze kukabiliana na adui anaendelea kusababisha usalama mdogo nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Habari zingine ni kuhusu, tutakupeleka huko Uvira na Fizi kwa ujumla, Mwenga, ambapo usalama mdogo unaendelea kuripotiwa huko katika tarafa la Fizi, tarafa la Mwenga na tarafa la Uvira. Mambo yanaendelea kuchafuka zaidi kwa kuwa wanajeshi wengi wa Burundi wanaonekana kwenye ardhi hiyo wakipanda kwenye milima ya Haut Plateau. Kinachoonekana ni vita ambayo inapangwa kwa hali ya juu katika maeneo hayo. Ni wakati ambapo wanaendelea jeshi la Burundi kupanda kwa wingi kwenye milima hiyo, jeshi la M23 nao wako karibu na mji wa Uvira ambapo wamefungiwa njia na wazalendo na jeshi la Burundi. Lakini kinachodhihirika pande zote mbili kunaonekana kuendelea kujipanga katika maeneo hayo. Habari zingine ambazo tukiwa huko bado Uvira zinaongelelewa ni speech ama diskuru ya Governor Purusi ambayo watu wengi wanaendelea kutoa maoni yao vile wamesikiza, wengi wakisema lugha yake ni lugha ya kisiasa, wengine wakimsifu.
Nimesikia mmepokea gavana wetu wa zamani ndugu Professor Purusi. Ni vizuri sana mmemkaribisha kama mtoto wa Uvira, ni lazima mumpokee, hiyo haina shida. Nimesema maneno mazuri sana ya kwamba mwache ubaguzi, hiyo haina kitu kipya, ni mzuri kwa kuwa hiyo ndiyo tunafundisha kila siku sisi. Ubaguzi wa ukabila muache, muache kuwa watu kiolela, hiyo ni shida ambayo ameirudilia, ni mzuri sana. Lakini nafasi amewadanganya kabisa, eti vita vimekwisha, kope imekwisha, atarudi hapa Bukavu na Tshisekedi kwa hivi hivi tu na Bunagana watakwenda. Hiyo nadhani ndugu amewapiga porojo kidogo ya kisiasa. Ni porojo za kisiasa. Hiyo mambo anasema ni uongo kabisa, kwa kuwa yeye anasema najua, hata sema ni siri. Hamuna siri, siri ambayo angeficha ipo.
Wanatayarisha vita kugomboa hapa, haitawezekana. Ile ni ndoto kabisa. Musijali hayo mambo, mjitayarishe kupokea AFC hapo Uvira, na wale wenye wako pale ni lazima watachukua njia ya kwenda katika nchi nyingine. Hiyo yenye amesema ya kwamba wa hapa sisi tulio hapa tutachagua pa kwenda, hapana, ni yeye ataondoka, atakwenda fasi nyingine. Nyumba ya kupanga mumupe, lakini mumpatie nyumba ya kupanga ya ngambo ya frontiere kule. Kuna mavila za mzuri sana kule Kilomoni za mzuri, mumupangie nyumba mzuri. Antuka muichunge vizuri kama wana wa Uvira, msiguse kwa ndugu yetu, kwa kuwa risasi lenu linakuwa po po po, mnapiga watu kila kiolela. Huyo msiguse, ni ndugu yetu, tena ni mwalimu, tuna haja naye sana. Mumulinde, msimuue. Lakini najua ya kwamba hapo tutakuja kuwakomboa, tutakuja kukomboa raia ambayo anasumbuka. Profe wa watu hana askari, ninyi wa Maimai mtamsumbua sawa gisi mmesumbua Elakano pale. Pesa zote mnaweka mfuko. DGI ninyi, DGDA ni ninyi mnalipisha, alafu yeye anakuja tu ni normal aje hapo kwa kuwa na biro hapo. Mtakachofanya tu ni kulinda maisha yake. Hatuna haja ya kusikia ndugu yetu wa hapa. Sisi tuko hapa Bushi, huko ni Bufuliru, ni Buvira. Ni lazima sawa gisi amesema ukabila sikuwepo, msianze kusema ah, huyu ni Mushi, huyu ni naye. Hapana, mumlinde, alikuwa gavana hadi tutafika hapo. Kama anakimbia hamna shida, akibaki atalindwa, hatuje kumtafuta yeye. Njia yetu ni kwenda Kinshasa. Utawala umeharibika, haiko leo ndio Tshisekedi atakuja aje afanye utawala mwingine ambao hakuonesha hii miaka 7 amefanya akiwa presidenti wa nchi. Haiko leo ndio atatumika, hapana. Yeye anawadanganya kabisa na wahakikishia kuambia ya kwamba atarudi hapa, kope imekwisha, kope labda imekwisha ngambo yao. Hiyo ni kweli, kwao ndio imekwisha, hakuna chochote. Asiwadanganye, watakunja mikeka, wanakwenda kope imekwisha, na kila asubuhi wanatuma maimai waje wapige maposition za kwetu. Ni kujilinda tu. Hiyo hiyo anasema kusema tuangalie jinsi mambo yatakwenda, ndio maana watu wanajizuia, lakini njiani hakuna chochote. Ni hapa na hapa Uvira inaingiliwa, lakini viongozi waliona ni lazima wafanye ile treve civilisee ya kwamba tusije huko, na tumeahidi ya kwamba tutasimamisha kidogo, tunangoja resulta ya Doha, mambo ya vile Washington na vingine, lakini najua kwamba hakutakuwa chochote na vita vitaendelea tu hadi utawala wa mabavu ulioko uondoke, Kongo ipate amani. Watu hiyo kitu wamesema Mheshimiwa Governor iweze kufanyika, kwa kuwa ubaguzi wa kabila Kivu na Kongo nzima imetawala sana na inaleta ile unaita cohesion sociale haipatikani. Ni vile unyanyasi umekuwa, division ya maprovince sijui est west imekuwa tayari, imekuwa wajenero maelfu na maelfu na maelfu, mamia na mamia wanafungwa kwa kuwa kwa ajili ya kabila zao. Hiyo ni lazima muijue, msidanganyiwe ya kwamba eti kope imekwisha. Hapana, kope sasa ndio inaenda kuharibika. Inaenda kuharibika kwa kuwa vita vitaanza tu, hakuna kitu watasikilizana huko. Ikiwa uizi wa pesa utaendelea, ulisikia peke yenu watu kama Kazadinov na wa Nikolanov wamesema ya kwamba pesa wanazila, projet inakuja wanakula pesa. Sasa hiyo watatengeneza namna gani? Watageuka namna gani? Hiyo ni shida, na wale wanaowasaidia wamepata hizo habari zote, kwa sasa wameregea. Wasiwadanganye kabisa. Ni muhimu angwepo kwa defua. Mimi nipo Bukavu, karibu upo huko nyumbani ndugu yangu Profesa Governor wetu, karibu hapo Uvira, lakini Ile umesema kwa vijana wetu waliokukaribisha sio kweli, ni siasa tu. Wao watungoje, tutakuja kumaliza hayo mambo yote na muple nafasi zote milimani, vurugu vurugu itakwisha na amani itakuwa sagi sisi tulionayo hapa Bukavu. Asante sana. Muivu angwe Godefroid, asante.
Haya, hali hivyo ndivyo ilivyo. Hayo ni maoni ya wananchi tofauti ambao wanaongea baada ya diskuru ya Bwana Purusi, gavana wa Sud Kivu. Kwa sasa hivi anapatikana Uvira baada ya kuupoteza mji wa Bukavu kwenye mikono ya kundi la waasi wa M23. Na kile ambacho mkongomani anatakiwa kwa sasa hivi na vita inayoendelea ili waweze kushinda ni umoja. Umoja, na kile gavana ameongea cha umuhimu zaidi ni kuacha ukabila, watu waishi kwa amani, na wanajeshi wale wahusika wa usalama waendelee kufuatilia swala la usalama, lakini raia waishi kwa amani, waache ukabila. Na sina la ziada hapa, ndipo nimetamatisha yale ambayo nilikuwa nimekuandalia asubuhi ya leo, na kutakia kila laheri mahali popote ulipo kwa chochote unachokifanya. Asante sana.